Ruto alitimiza hitaji la kikatiba la kuwafikia asilimia 50 na kura moja zaidi. Mahakama ya Upeo imekubaliana na tume ya IEBC kuwa Rais Mteule William Ruto alipata idadi iliyohitajika ya kura na kupuuzilia mbali hesabu zilizotolewa na walalamishi katika kesi ya kupinga matokeo ya Ruto. Majaji saba wa mahakama ya upeo waliafikiana kuwa kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo 8 nchini hakukuathiri vyovyote matokeo ya uchaguzi huo. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Baadhi ya maswala ambayo mahakama ya upeo ilikuwa inaangazia katika uamuzi wa leo ambao uliidhinisha ushindi wa Rais Mteule William Ruto yalikuwa swala zima la iwapo Ruto alizoa zaidi ya asilimia 50 ya kura ili kushinda urais kwa mujibu wa kipengee cha 138 sehemu ya 4 cha katiba. Mahakama ya upeo ikitupilia mbali hoja hiyo na kushikilia kura milioni 7,176,141 alizozoa Ruto ziliafikia asilimia 50.49 ya jumla ya idadi ya kura zilizopigwa.
On the basis of the foregoing formula and from the numbers provided by IEBC and its chairperson and the declaration by the chairperson of the president-elect on 15th August 2022, it is our finding that the declared president-elect attained 50% plus 1 of all the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution.
Jaji Mkuu Martha Koome akisema ushahidi uliowasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya na walalamishi wengine haukuwa na msingi.
We find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election on the basis of not having met the threshold provided under Article 138(4)(a) of the Constitution.
Odinga na seneta mteule wa Busia Okiya Omtatah walikuwa wamewasilisha kesi ya kutaka kubatilishwa kwa ushindi wa Ruto, wakidai kuwa hakuna mgombeaji hata mmoja aliyepitisha asilimia 50 kama inavyohitajika kikatiba. Swala lingine lilikuwa iwapo kuahirishwa kwa uchaguzi wa ugavana katika kaunti za Kakamega na Mombasa pamoja na maeneo bunge 4 na wodi 2 ziliathiri idadi ya wapiga kura waliojitokeza. Mahakama ya upeo imeondolea lawama tume ya IEBC ikisema kuwa iliahirisha uchaguzi kutokana na makosa halisi na kuwa idadi ya wapiga kura waliojitokeza kote nchini ilikuwa ya kiwango cha chini.
From the explanation tendered, we are satisfied that the postponement was occasioned by a genuine mistake, which in our view could have been avoided had the members and staff of IEBC been more diligent when they went to inspect the templates in Athens, Greece, where the printing of ballot papers was undertaken.
Mahakama ya upeo ikiongeza kuwa haikupata ushahidi kwamba kulikuwa na ukandamizwaji wa wapiga kura kutokana na hatua hiyo.
None of the parties has flagged anything so significant that it would have affected the outcome of the presidential election vis-a-vis the other 5 elections held on the same day. We find, therefore, there were no unexplainable discrepancies between the votes cast for the presidential candidates and other elective positions.
Raila Odinga katika kesi yake alikuwa anadai kuwa IEBC iliahirisha uchaguzi kimaksudi katika ngome zake pekee kwa manufaa ya Ruto. Uamuzi huo wa mahakama ya upeo sasa umetia kikomo mchakato mrefu wa kisiasa na makabiliano makali ya kisheria ambayo yameshuhudiwa kwa wiki moja. Ukurasa unaofuata sasa ni mchakato wa mpito wa mamlaka. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.